Za michezo ambako tunaambiwa kwamba siku moja baada ya ratiba ya michuano ya kombe la shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kupangwa kwenye hatua nusu fainali, klabu ya soka Yanga imeeleza maandalizi yake kuelekea mtanange huo. Yanga ambayo imepangwa kukutana na wenyeji Mbao Football Club jijini Mwanza kwenye hatua hiyo ya nusu fainali imeahidi kupigana kufa na kupona ili kuhakikisha inatetea uchampioni wake. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa Young Africans Charles Boniface Mkwasa amesema timu hiyo imepanga vizuri kuelekea kwenye mechi hiyo dhidi ya Mbao ambayo imepangwa kufanyika siku ya Jumapili.
Yanga ambayo imepangwa kukutana na wenyeji Mbao FC jijini Mwanza kwenye hatua hiyo ya nusu fainali imeahidi kupigana kufa na kupona ili kuhakikisha inatetea ubingwa wake. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema timu hiyo imejipanga vizuri kuelekea kwenye mechi hiyo.
Sasa sisi kama sisi tunachukulia mechi hizi au mashindano haya ni kwamba yana umuhimu wake, kwa maana kwamba utakapokuwa umekuwa champion, nafikiri unawakilisha nchi katika mashindano ya Confederation, na sisi kwa kuwa ni watu wa mashindano ya aina hiyo, kwa hiyo tunachukulia kwa nguvu zote na kadri itakavyowezekana ili tuweze kufanya vizuri, tupate uwakilishi katika mashindano ya Confederation.
Katika hatua nyingine, klabu hiyo imefanya uzinduzi wa akaunti maalum kwa ajili ya mashabiki na wapenzi wake kuichangia timu hiyo kupitia simu zao za mkononi ili iweze kujiimarisha kiuchumi na kuendesha shughuli zake.
Chama na wapenzi wetu waweze kutuchangia ili tuweze kuendesha timu, lakini niseme tu kwamba hili swala limechukuliwa tofauti na baadhi ya wapinzani wetu, wengine wakisema kwamba sisi hatuko vizuri kiuchumi, kitu ambacho si kweli.
Basi utaingia kwenye nyota 150 nyota 00 alama ya reli, alafu utaenda namba 4 kuchagua lipa kwa M-Pesa, alafu utaingiza ile business number. Sasa business number tayari tumeshaitoa ni 150 334, ambayo michango yote ukiingiza hiyo kwa ajili ya kwenda kwenye M-Pesa, basi itakwenda katika michango ya Yanga.
Rajab Chwaya, Channel 10.
Mkuu wa wilaya ya Nkasi.